Kwasia, please, tuombeni nchi ya Kenya, tuache fitina, tuache mambo mengi. Na kama uko kwa kiti, mimi nasema hii maneno unashindana leo, unasema unataka BBI, kesho hutaki deputy president. Kama hutaki BBI, sema hutaki, twende kwa uwanja, tutakutana na wewe na tutaona ni nani. Lakini kama ni BBI ambayo inaongea juu ya Mkenya, please wacha kuleta no yes. We don't want a contest. It's time for us to agree as a nation and we walk on one road without fighting, without name calling, without these funny, funny misgivings. Kalonzo amesema hii BBI is not about Ruto and Raila. It's about the Kenyans. And I want to tell you, hawa wawili wataendelea na kupigana na siku ya mwisho watatafuta ni Mkenya mgani ana dosari, ni Mkenya mgani mweupe kama pamba. Na huyo mwanaume ni ndugu yako Kalonzo Musyoka. I don't want to dwell so much on the BBI because we had a time to put our input. Personally, I'm supporting BBI 100%.
Kenya is lacking priority, and that it's a big shame for doctors to be able to die without proper treatment, and especially for lack of priority, because we can see leaders are advocating for change of the constitution through the BBI, yet proposing expenditure of around 14 billion, and yet our doctors are lacking PPEs. They are also lacking treatment whenever they get the COVID disease. We want to say Kenya should wake up and realize that we need to do the right thing. We are asking former Prime Minister Raila Odinga to know that Kenya has a difficult problem. Kwa hivyo saa hizi si wakati ya kuuza BBI, si wakati ya kutumia 14 billion, whereas our doctors are dying.